Naitwa Wangwe TZ, msanii wa kizazi kipya. Natokea Mwanza, makazi yangu ni Bunda, lakini Mwanza nimekuja kupambana. Mimi na matukio mengi ambayo nimeyafanya utotoni ambayo siwezi kukumbuka, lakini kuna hili hapa ndo huwa noma, yani nikikaaga mpaka leo nahisi sitalikumbuka na siwezi lirudia tena. Katika shule nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa kidogo, lakini nilikuwa na uwezo wa kuamrisha mbaba yote na akatii kile ninachotaka kukifanya mimi yani. Kifupi nilikuwa namiliki makundi karibu ya shule tatu. Yalikuwa yananisikiza mimi na mimi ndio naitoa maelekezo. Yaani kama kuna shida yoyote wale watoto wakorofi wote kwa wako chini yangu mimi pale. Katika shule zile nilizokuwa naziongoza pale. Sasa ikaje ikatokea shida moja, tulikuwa kwenye michezo. Tumejikusanya yani kata pale, shule zote za kata tunaangalia mchezo. Sasa mimi ndio nilikuwa kama timu na angalia ulinzi wa ile eneo. Sasa ikatokea jamaa mmoja walikuwa wameleta pale bangi kama kisado hivi. Zile bangi wakawa wanatumia wengine, mimi situmii. Jamaa mmoja akatoa tu wazo kwamba hivyo Wangwe kila siku sisi tunapiga bangi na unatuelekeza kila kitu tunafanya hivi, kumbe wavuti bangi. Sasa nikasema mimi vitu kwa kitambo yani, ana kumbe sijawahi vuta hata mara moja. Akasema gonga basi, nikaanza kupiga zile bangi. Nimepiga kama stick 5 pale nimekaa. Sasa nikaona ngoja niamke nijisikilizie, mbona niko fresh. Kunyanyuka hivi naona ardhi yote inazunguka, yani sina cha kufanya. Sasa kumbuka mimi ndo naonekana mwamba kati ya wote pale hivi. Sasa ili nisishushe ukuu wangu kwa wale wote wanaonitegemea mimi, ikabidi niondoke taratibu, nikatoroka. Nikatafuta usafiri nikaondoka mpaka nyumbani. Ilikuwa mida ya saa 4. Nililala mpaka kesho saa 4 ndo nikaamka. Kwa nyumbani hawakuelewa ni kimetokea nini, walijua naumwa mpaka nikaja kuamka saa 4. Yaani nimeamka hivi kwanza najua ni usiku, lakini kuamka nikuta saa 4. Kwa hiyo hilo ndo tukio waga naliangalia mpaka leo. Kwanza mazingira tu ya kupata ule usafiri njiani, nilikuwa gari ikija sipishi, gari ndio kwanza nipisha barabara. Yaani ni tukio ambalo lilihatarisha maisha yangu na ni tukio ambalo siwezi lirudia tena. Kwa hiyo ndo tukio nalikumbuka mpaka leo na siwezi lirudia. Mimi nafanya mziki na kwa sasa nimeachia hii nyimbo yangu moja inaitwa YouTube, naipata pale YouTube au app zote za mziki unazozijua wewe, search Wangwe TZ YouTube utaipata. Popote pale ambapo utaisearch utanikuta. Asanteni sana.